Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kuwa ameongeza kwa siku 30 zaidi kafyu ya kitaifa kufuatia kuongezeka kwa maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini na kuwahimiza Wakenya kujichunga binafsi. Rais ametangaza hayo huku nchi hii ikinakili visa 440 zaidi vya maambukizi kutoka kwa sampuli 17,975 zilizopimwa huku watu watano zaidi wakiaga dunia kutokana na ugonjwa huo.
Kwenye hotuba yake kwa taifa hii leo, Rais Uhuru Kenyatta alitangaza masharti zaidi ya kudhibiti msambao wa COVID-19. Kafyu ya kitaifa kuendelea kwa siku nyingine 30, huku kiongozi wa nchi akionya kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wakiukaji wa masharti yaliyowekwa bila kujali tabaka zao katika jamii.
That our nationwide curfew shall remain in force for a further 30 days. All the measures that I will be announcing today shall be applied to all citizens, regardless of their social or political standing.
Rais kwa mara nyingine alisema kila mmoja ana jukumu la kujikinga dhidi ya ugonjwa wa COVID-19, akisema Kenya sawa na mataifa mengine duniani haina kinga dhidi ya adui huyo.
The government cannot police the morality of its citizens. Citizens must balance between their individual rights and their responsibility to each other. There are many other countries that are suffering greater than we are, but don't report, but don't say. So don't look at yourself as being special. We are not. None of us is.
Idadi jumla ya maambukizi sasa imefikia watu 17,975 baada ya visa vingine 440 zaidi kuthibitishwa leo kutokana na sampuli 3,197 zilizopimwa. Idadi ya watu waliopona pia imeongezeka hadi 7,833 baada ya watu 90 zaidi kupona. Hata hivyo, watu wengine watano wameaga dunia kutokana na ugonjwa huo.
We are fortunate that the case fatality rate, which currently stands at about 1.6%, we think that perhaps it is this relatively low rate that is giving Kenyans false comfort, and I repeat that, false comfort, that this pandemic is not a serious health risk.
Rais alisema hadi sasa asilimia 70 ya kaunti zimetimiza maandalizi msingi ya kupambana na ugonjwa huo. Aidha, rais ameshauri Wizara ya Afya kutafuta huduma ya wahudumu wa afya waliostaafu kusaidia kukabiliana na ugonjwa huo katika kaunti.
Ministry of Health will develop a protocol to temporarily retain retired ICU staff and anesthetists to support the medical staff assigned to dealing with serious COVID-19 cases in the counties.
Hadi sasa kaunti 45 zimenakili maambukizi ya ugonjwa huo, ya punde ikiwa kaunti ya Baringo iliyonakili visa 5. Katika takwimu za hivi punde, Nairobi ilinakili visa vipya 326 huku Lang'ata ikiwa na visa 59, Embakasi Mashariki 46, Westlands 38, Embakasi Magharibi 29 na Kibra 23. Kaunti ya Machakos ilikuwa ya pili kwa visa 32, Kajiado na Kiambu 17 kila moja, Uasin Gishu 13, ilhali Mombasa ilikuwa na visa 10.
Any government institution, including all sporting facilities, stadia, educational institutions, and other government facilities, upon designation by the Cabinet Secretary for Health as a public health facility, shall be availed to the Ministry of Health for isolation and quarantine purposes.
Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.